Tena nataka ugali wa dona mlaini.
Mama, hata ufanyi kazi hata kidogo. Unanitumatuma kama mbwa tu, nimechoka mimi.
Hivi Asmah, hayo maneno namwambia nani? Yaani nitakufumua mtoto wewe. Kwanza naomba inuke utoke hapa ni ukafanye kazi nilokuambia.
Haya. Ukanipiga bwana na hasira zako.
Ujeuri tu ndio ulojaliwa.
Ah, mwanangu Kisma, ujambo?
Jambo.
Haya, vipi tena? Marhaba. Vipi tena?
Nawashawasha tu moto hapo. Kwanza mama kasema hivi, ukirudi, wakati usharudi mimi ndio kwanza nawasha moto. Ukirudi, mimi bandike zangu maji, wewe upike ugali.
Haya, hamna shida mwanangu, wewe washa moto, mimi nitakuja kupika ugali, maanake hii ni shughuli.
Afu baba, mbona mama hafanyi kazi hata kidogo?
Ah, mwanangu, mamako pale alipo ni mjamzito. Mjamzito hatakiwi kufanya kazi aina yoyote, wala hatakiwi kufokewa fokewa kabisa, kwa sababu yani ukimfokea fokea tu anapatwa na hasira, anakuwa anakasirika sana. Kwa hiyo hutaki kumuuzimuzi mamako, wala hutaki kumfanya, yani hataki kabisa kufanya kazi yoyote. Si umenielewa mwanangu?
Kwa hiyo baba, mtu akiwa na ujauzito hataki kufanya kazi wala kufokewa.
Ndiyo mwanangu, yani haitakiwi kabisa. Si unanielewa?